Leo tutaanza rasmi na chapter 2, na chapter 2 itahusu fractions, decimals na percentage. Kwa cha kwanza tutaanza na fraction kwanza. Kwa tuanze kuangalia fractions ni nini. Fraction hizi ni namba ambazo zinaandikwa kwa mfumo huu hapa, mfano 1 ya 4. Hizi ndo fraction au sehemu. Namba zozote utakazoona zenye mfumo huu tunaita fractions, na tuangalie maana ya hii ni nini. Maana ya fraction ni kwamba nachukua kitu, ni sehemu ya kitu. Kwa hiyo hesabu ni lugha. Nishawaambia hiyo katika video za nyuma, kwa hii ni lugha tu, na ukielewa vizuri basi huna shida katika hesabu. Sasa na fraction ni lugha ambayo inatumika kurepresent kitu, mgawanyo wa kitu. Mfano mrahisi, tuchukue hii 1 ya 4. Maana yake ni kwamba kwa mfano nina chungwa. Chungwa langu ni la duara. Sio tunajua chungwa la duara. Lakini ili chungwa natakiwa niligawe nitoe kipande kimoja tu katika vinne. Kwa hiyo nikigawa ili chungwa katika vipande vinne, nikikata hivi hapa nimegawa vipande viwili. Kuna kipande hichi huku na hichi. Lakini nikaigawa tena, nikakata hapa. Basi hapa nimeligawa chungwa langu katika vipande vinne, 1, 2, 3, 4, ambavyo viko sawa sawa. Kwa hiyo nikichukua kipande kimoja hapa, mfano hichi, nikakitoa, itakuwa nimetoa, kwa lugha ya kawaida nitasema tu nimetoa kipande kimoja kati ya vinne. Lakini sasa kihesabu, kwa sababu hesabu ni lugha ambayo mtu akiangalia anaelewa, mtu anajua hesabu anajua hichi ni kitu fulani. Ukimwandikia hivi 1 ya 4, ina maana hiyo hiyo na nimetoa kipande kimoja katika vinne. Kwa hiyo ndio fractions. Fraction inatumika kuonyesha sehemu ya kitu. Kwa hiyo hapa kama nilivyosema, katika ili chungwa nimetoa kipande kimoja kati ya 1, 2, 3, 4, na hapa ndo naiandika hivi kwa nina 1 kati ya 4. Sawa. Vipande vitakavyobaki vitakuwa ni vingapi? Vitatu kati ya vile vinne vilivyokuwa mwanzoni. Kwa hapa nilivyobakiwa navyo vitakuwa ni, nikiandika ni hivi. Bas, hizo ndo fraction kiufupi na kiurahisi. Sasa tuangalie hizi namba hizi, hii namba ya juu, huu mstari na hii namba ya chini, zote zina majina yake. Kwa hiyo tuangalie hicho kwa sasa hivi. Tutaanza na numerator. Numerator hii ni namba ambayo inakuwa inaandikwa at the top, juu ya huu mstari kwenye fraction. Kwa namba hii moja hapa kwenye mfano wetu ndio tunaita numerator. Na chengine ni denominator. Denominator ni namba ambayo inakuwa inaandikwa chini at the bottom of the hii separation line. Kwa hiyo ndio denominator. Namba inayokaa juu ni numerator, namba inayokaa chini hapa ni denominator. Sawa. Sasa tutazame aina ya fractions. Aina ya kwanza ya fraction ni hizi proper fractions. Proper fractions ni zile fractions ambazo denominator yake, denominator tulisema nini? Ni number written at the bottom, namba ya chini kama hii 4. Kwa hiyo ni namba ambayo denominator inakuwa ni larger than numerator, ni kubwa kuliko numerator. Hizi ndio proper fraction, ni fractions za kawaida. Kwa mfano hii 1 ya 4, hii ni proper fractions. Sawa. Aina ya pili ya fractions ni hizi improper fractions. Na hizi ni kinyume cha proper fractions. Hizi ni fractions ambazo denominator yake sasa hivi inakuwa ni smaller, ni ndogo kuliko numerator. Kwa mfano nikiwa na 4 chini ya 2. Huu ni mfano, example. Hii ni improper fraction. Nikiwa na ngapi? 5 chini ya 3, 100 chini ya 57. Zote hizi ni improper fractions. Kwa hizo ndo improper fractions. Na tuendelee na aina nyingine. Aina ya tatu ya fractions ni hizi hapa, mixed fractions. Na hizi kuzielezea kwa ufupi, ngoja niandike mfano alafu muone zinavyoandikwa. Mixed fractions zinakuwa zinaandikwa kwa mfano nikiwa na 1 na 3 chini ya 5. Yaani nimemix kati ya whole numbers na fraction.
Nimezichanganya. Kumix ni kuchanganya, kwa hiyo nimezichanganya hizi mixed fractions ndio hizo. Mfano mwingine nikiwa na 2 na 3 chini ya 7, hiyo ni mixed fraction. Sawa. Na hapa ningependa kucomment kitu kimoja kati ya hizi mixed fractions na improper fractions. Hii kiuhalisia, kimaana, kilugha, kama nilivyoambia katika hii 1 4 nikaambia ni chungwa, inaweza ikawa ni kipande, tumerepresent sehemu tu. Hii nao ni vile vile 1 na 3 chini ya 5 ina maana gani? Tuchukue mfano wetu wa chungwa. Sawa. Tuna chungwa moja, maana yake hii, si ndio? Nitakuwa nina chungwa moja nimechukua, alafu nitakuwa na chungwa jingine ambalo na vipande vitatu, nimechukua vitatu kati ya vitano. Kwa hiyo chungwa moja linakuwa liko complete, jingine lina 3 ya 5. Kwa hiyo 3 ya 5 litakuwa ni chungwa jingine hapa ambalo linakuwa katika vipande vitano ambao viko sawa sawa, lakini kwa hapo kama na vipande viwili, hapa ninakuwa na vipande vitatu, nne, nikifanya hivyo na vipande vitano, sawa. Kwa hiyo itakuwa nimelikata katika 1 2 3 4 5, vipande vitano, na hii sijalikata. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hapa fraction hii hapa ni 1 na 3 chini ya 5, kimaanisha nina moja hii hapa nimechukua na nina vipande vingine vitatu, kama hiki ni cha kwanza, hiki ni cha pili, hiki ni cha tatu, kati ya vipande vitano hivi, 1 2 3 4 5. Kwa ndo maana yake, na hii ndio mixed fraction, ni kwamba na mix vitu. Nikiwa na 2 na 3 chini ya 7 ni kwamba nina vitu viwili na chingine na sina chote, hakijatimia. Kwa hiyo nimechukua vitatu kati ya visaba nilivyovigawa kwenye hiyo ya mwisho. Na hii ukigeuza ndo unapata improper fractions. Nikimaanisha nini? Ukiambiwa uandike mixed fraction uibadilishe into improper, muhimu cha kufanya unachukua ile denominator unazidisha na ile namba ambayo umechanganya nayo, alafu unajumlisha na numerator. Sawa. Kwa hiyo itakuwa ni 5 kwa mfano huu, zidisha kwa moja, 5 times 1 ni 5, alafu nita add 3, nitakuwa nikijumlisha 3 na 8. 8 chini ya 5. Na 8 chini ya 5 tunaona hii 8 ni kubwa, si ndio? Numerator ni kubwa kuliko denominator. Kwa hiyo denominator ikiwa smaller than numerator, hiyo ni improper fraction. Kwa hiyo ni improper fraction. Na kwa nini tujiulize hizi zinaitwa improper fractions? Kawaida fraction ni sehemu ya kitu. Kwa mfano tulichukua chungwa tukaligawa katika vipande vinne tukachukua kimoja. Kwa hiyo ni kawaida, inaeleweka kwa hichi kitu ni kiko proper. Lakini hapa huwezi ukaniambia umechukua machungwa ukagawa katika vipande vitano alafu ukachukua vipande 8. Inawezekana, hiyo kitu ni improper. Ndio maana naziita improper. Lakini haimaanishi kuwa hii haina maana. Hii maana yake ukiangalia hivi ukafikiria hii ni 5 ni ndogo kuliko hii, kwa hiyo huwezi ukagawa ili chungwa hivi. Maana yake hii ni kwamba katika hii ukiona hii ni kubwa, basi kuna moja la ziada lilikuwepo, alafu hilo la pili ndo likagaiwa, ndio maana imekuwa improper. Na hii ukitaka kuirudisha kuwa kwenye mixed, unagawa, tunachukua hii 8 ukigawa kwa 5. 8 ukigawa kwa 5 ni ngapi? 8 umgawe kwa 5 utapata 1 5, si ndio? Ukitoa utakuwa umebaki na 3, umebaki na 3 kati ya vitu vitano. Unaona imerudi katika vile vile mixed fraction. Kwa hiyo hizi tunasema zina mixed na improper zinaingiliana. Nikichukua hii denominator times ile number whole number nikijumlisha na numerator napata improper yake, na nikichukua 8 nikigawa kwa 5 napata mixed yake. Sawa. Kwa mfano hii 2 na 3 chini ya 7 itakuwa nikichukua improper yake ni 7 mara 2 14 jumlisha 3 ni ngapi? 17. Kwa hiyo ni 17 chini ya 7 ndio improper yake. Na nikitaka tena kuirudisha katika hii nitachukua 17 nitagawa kwa 7 nitapata ngapi? 2. 2 nitabaki 14, 14 nikitoa 17 na 14 nitabakiwa na 3. Kwa hiyo itakuwa na 3 chini ya 7. Basi hizo ndio aina za fractions. Kwenye video inayokuja nitaendelea kuelezea Kuhusu equivalent fractions na jinsi ya kurepresent fractions kwenye number line. Sawa. Na pia kuna operations with fractions, naweza tukaziangalia na hizo baadaye, alafu tutakuwa tushamaliza hiki topic, tutahamia kwenye nani, decimals. Tukutane video ijayo. Kwaheri.